Tuliomba hela nadhani kwenye jedwali la pili, certificate namba certificate malipo ya pili ambayo yalikuwa ni 1.1 billion. Ukiona the difference kwamba kuna miezi karibia mwaka hapo mradi ulikuwa umesimama. Hii ni kutokana na ukosefu wa fedha. Lakini waziri akaja akaresume site ndo akatupa miezi 9.
Na yenyewe ikaisha. Na mpaka sasa kuanzia ile miezi 9 mpaka sasa tuna miezi mingapi katikati hapo ambayo hakuna kazi inayoendelea?
Ndio iliyoisha tarehe
Ile miezi 9 ilikuwa inaishia lini? Mwezi wa ngapi?
ilikuwa inaishia mwezi wa 7 Julai, ndio
Wa 7 2020. Na sasa tuko mwezi wa ngapi huu? Wa 6, si ni kesho?
wa 6 kama mwaka sasa.
Mwaka sasa umeisha, au sio? Bado hamna kitu kinachoeleweka. Natafuta tatizo lilipo ni wapi, kwa sababu pamoja na kupata ufumbuzi naona bado mpaka sasa hakuna kinachoeleweka. Yaani wanasema moshi mweupe ni mweupe mweusi ule wa mambo ya upadri. Moshi mweupe siuoni hapa mpaka sasa hivi, naona mweusi tu.
Ila changamoto nimeziandika hapa, nimeziorodhesha pia.
Sawa, lakini kwa JKT naojua mimi Suma JKT kuna maeneo miradi inaenda vizuri.
Ila.
Why Katavi miradi isiende vizuri? Kuna shida gani? Hatuwezi kukaa tunawaambia nini wananchi? Wananchi wanahitaji huduma na hii huduma ina umuhimu. Sasa hizi wiki 3 hizi ninazotoa upande wa Wizara ya Afya na upande wa Suma JKT, hakikisheni kweli kazi hapa itakuwa imeanza ndani ya kipindi cha wiki 3 kuanzia sasa hivi. Msipofanya hivyo tutakuwa mna test nyigu kujua ana ladha gani.